Nizungumzie tatizo la uke kutoa harufu mbaya, kwani tatizo ambalo linawaathiri wanawake wengi sana na wafanya wasiwe na uhuru pindi wanapokuwa faragha na wenza wao, na wafanya wasiwe na raha kutokubali kuwa na mahusiano na mwanaume kwa kuogopa kusemwa vibaya na kupoteza kujiamini. Kiufupi, tatizo hili husababishwa na yafuatayo. Cha kwanza, bacterial vaginosis. Kwa kawaida uke huwa na bakteria ambao huitwa lactobacilli. Bakteria hawa ni wazuri na hawamletei shida yoyote mwanamke. Bakteria hawa hulinda uke ili usishambuliwe na bakteria wabaya ambao ndio husababisha magonjwa. Kinachowezesha bakteria hawa waweze kukaa kwenye uke ni hali ya utindikali wa uke. Hali hii ya utindikali wa uke inapobadilika na kupungua kwa sababu yote ile, husababisha bakteria hawa kupungua na hivyo hutoa nafasi kwa bakteria wabaya kukua kwa wingi na kushambulia afya ya uke, hatimaye husababisha harufu mbaya. Hali hii kitaalamu ndio huitwa bacterial vaginosis. Ni muhimu kufahamu kuwa ugonjwa huu huambukizwa kwa njia ya zinaa, japokuwa wanawake ambao wanajihusisha katika ngono wanakuwa katika hatari kubwa zaidi ya kupata ugonjwa huu. Pia wanawake wanaofanya douching, kujisafisha uke kwa kuingiza vidole, na wanaoshiriki mapenzi kinyume cha maumbile wapo kwenye uwezekano mkubwa wa kupata bacterial vaginosis. Sababu ya pili ni magonjwa ya zinaa, sexual transmitted disease. Ugonjwa huu wa zinaa unaitwa kitaalamu vaginal trichomoniasis. Ndio ugonjwa wa zinaa ambao unaathiri wanawake wengi zaidi kuliko ugonjwa mwingine wowote wa zinaa. Ugonjwa huu husababishwa na protozoa anayejulikana kwa jina la Trichomonas vaginalis na huambukizwa kwa njia ya ngono. Dalili za ugonjwa huu kwa wanawake ni kutoa majimaji yenye harufu kali yenye rangi ya njano, kijani na kuwashwa ukeni. Gonorea kwa kawaida pia huweza kusababisha kutokwa na majimaji yenye harufu kali ukeni na uwashwa, maumivu wakati wa kukojoa, maumivu wakati wa kufanya mapenzi, maumivu chini ya kitovu. Japokuwa gonorea wanawake wengi wanaweza wasionyeshe dalili yoyote kwa muda mrefu. Mara nyingi inaweza kuwa vigumu kwa daktari kuweza kutofautisha baina ya magonjwa haya ya zinaa, hasa kwa mazingira yetu duni. Hivyo basi, mara nyingi daktari atatoa dawa kwa ajili ya magonjwa haya matatu ya zinaa pale anapofikiri kuwa mgonjwa wake ana tatizo la ugonjwa wa zinaa. Sababu ya tatu ni fungus za ukeni. Fungus za ukeni pia huweza kusababisha kutokwa na harufu kali ukeni, japokuwa si kiwango kikubwa sana kama sababu mbili za hapo juu. Pia mara nyingi wanawake wenye tatizo la fungus ukeni atalalamika kuhusu kuwashwa zaidi kuliko harufu. Dalili za fungus za ukeni pamoja na kutoa majimaji mazito ya rangi nyeupe kama maziwa ya mtindi yenye harufu, kuwashwa ukeni pamoja na kujisikia maumivu wakati wa kufanya mapenzi. Vitu ambavyo vinamweka mwanamke katika hatari ya kupata fungus ukeni pamoja na kufanya douching, yaani kujisafisha ukeni kwa kuingiza kidole, kuvaa nguo za kubana, kuvaa nguo za ndani ambazo si za cotton, kuvaa nguo za ndani ambazo hazijapigwa pasi wala kupigwa na jua, usafi hafifu wa sehemu za siri, matumizi ya vyoo vya kukaa na matumizi ya dawa za uzazi wa mpango. Je, ni nini chanzo? Ni nini cha kufanya ili kujiepusha na harufu mbaya ya sehemu za siri kwa mdada? Epuka kusafisha uke wako kwa kuingiza kidole ukeni. Uke usafisha kwa maji baridi pasipo kutumia sabuni, na kama kutakuwa na ulazima wa kutumia sabuni, basi tumia sabuni ya Pearl soap ya kuogea. Ijapokuwa sabuni hazifai sana bila kuingiza kidole au kitu chochote ndani ya uke. Epuka matumizi madawa ya antibiotic kwa muda mrefu bila kuambiwa na daktari, kwani dawa hizi zikitumika kwa muda mrefu bila ushauri wa daktari husababisha mabadiliko katika bakteria wa kwenye uke na kupelekea magonjwa na harufu mbaya. Vaa nguo za ndani za cotton. Epuka nguo za kubana sana mwili. Epuka nguo ya ndani ianikwe nje, sehemu ambayo itapigwa na jua na sio ndani ya chumba, au nguo za ndani zipigwe pasi kabla ya kuvaliwa. Unapokuwa kwenye siku zako, zingatia usafi na kubadilisha pedi kama inavyotakiwa mara 2 mpaka 3 kwa wiki, siku moja. Epuka kutumia vyoo vya umma vya kukaa.
Jikinge na magonjwa ya zinaa. Epuka kuvaa nguo nyingi au nzito wakati wa kulala. Unachotakiwa ni kuvaa nguo nyepesi ambayo itaruhusu uke kupata hewa ya kutosha. Jisafishe vizuri kila baada ya kumaliza haja ndogo. Kitu kingine ambacho ni muhimu sana kufahamu, ikitokea ukaona kuwa uke wako unatoa harufu, kuosha kwa maji mengi na sabuni mara nyingi sio suluhisho, bali unazidi kuleta matatizo zaidi, kwa sababu unazidi kupunguza idadi ya bakteria wazuri na kubadilisha hali ya utindikali wa uke na hivyo kukaribisha bakteria wabaya kwa wengi zaidi. Mwisho na muhimu zaidi kwa wanaume, unapoona mwenza wako ana tatizo hili, usimseme vibaya, usimkaripie na kumtukana. Unatakiwa kutambua kuwa huu ni ugonjwa na umsaidie kuweza kuonana na wataalamu wa tiba kwa ajili ya matibabu. Namba 2 ni sababu ya hewa chafu kutoka ukeni. Hili ni tatizo linalowakumba wanawake wengi sana tena sana, na wanashindwa kufanya nini ili kulitatua, na pia wengi wao hawajui ni kitu gani kinasababisha hali hiyo. Na tatizo hili zaidi hutokea mnapokuwa mnafanya mapenzi, hasa ile staili ya mbuzi kagoma kwenda, kwa sababu mwanamke anakuwa ameinamisha kichwa chini, kiuno juu, hivyo huruhusu hewa hiyo kutokea ukeni. Hali hii inakosesha raha na kutojiamini kabisa, na saa nyingine kufanya usitake kuwa na mwenzio kabisa. Vile vile ni aibu hasa kwa wale walio katika ndoa mpya, utamani ardhi ipasuke utumbukie. Lakini hali hii tunasababisha wenyewe, tena kwa uvivu wetu, kwa vitu tunavyofanya wenyewe. Sababu zinazopelekea kujampa ukeni na tiba yake. Cha kwanza ni kutojua kujisafisha uke. Kwa wale wanawake wote wasiojua kusafisha vizuri uke wao, tatizo hili lazima liwapate. Kwa hali hiyo basi, uke unatakiwa kusafisha vizuri kwa umakini. Pia hakikisha baada ya kusafisha unafuta na kitaulo maalum kwa ajili ya kufutia na sio kanga ulioshinda nayo kwenye vumbi. Pili, utumiaji maji moto. Ikiwa unapenda kusafisha uke wako kwa maji moto, tatizo hili lazima likukumbe, maana maji moto hulegeza uke na kufanya uwe unatoa hewa chafu wakati wa kufanya tendo la ndoa. Na hata baada ya kufanya uke unatakiwa usafishe kwa maji ya baridi na maji safi. Hii inasaidia kubana misuli ya uke pamoja na kuwalinda bakteria ambao ni walinzi wa uke kwa ujumla. Kulegea kwa misuli ya uke. Pia ikiwa uke umelegea unasababisha vijambo kwenye uke kutokana na uke kuwa wazi. Kingine, ulalaji na shawa ukeni. Kwa wale wanawake wasiojisafisha ukeni baada ya kufanya tendo la ndoa, hali hii lazima iwakute pia, na hawatakiwi kulala na shawa ndani ya uke. Kunalegeza uke na upoteza joto la asili la uke. Vile vile kulala na shawa bila kunawa kunasababisha uke kutoa harufu mbaya na wakati mwingine husababisha kutokea kwa fungus ukeni. Usafi pindi umalizapo tendo la ndoa. Unapomaliza kufanya tendo la ndoa, mfute mmeo na wewe jifute. Nendeni bafuni ikibidi muoge, sio ukimaliza unageukia upande wa pili unakoloma na shawa kibao ukeni. Uke utapoa na kutepeta. Ukifika bafuni chuchumaa kwa muda ili kuruhusu shawa zitoke kwa urahisi. Jikamue kidogo ili shawa zitoke vizuri, kisha osha uke wako kwa maji safi, kisha jifute vizuri kwa taulo safi ili uke ubaki mkavu. Asante. Ndani ya Skendo TV, usisahau kubonyeza neno subscribe ili kwa kwanza kupata habari zetu za kiafya. Asante.